Mapokezi ya mbio za Mwenge mwaka huu yatafanyika katika wilaya ya Same kwenye kijiji cha Chekereni kata Mabilioni kuanzia saa 1 asubuhi. Mara baada ya kupokea Mwenge katika halmashauri ya Same, Mwenge utakimbizwa katika wilaya zote za mkoa wa Kilimanjaro, na kama nilivyosema tarehe 27 utakabidhiwa mkoani Arusha kwenye kata ya Tingatinga iliyoko wilaya ya Longido. Kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru 2023 mwaka huu inasema kwamba mabadiliko ya tabia nchi, hifadhi mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji, chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi na viumbe hai kwa uchumi wa taifa. Aidha, zipo jumbe za kudumu ambazo zimewekewa mkazo kila mwaka kwenye Mwenge wa Uhuru. Moja, mapambano dhidi ya rushwa, chini ya kauli mbiu isemayo kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, timiza wajibu wetu. Mapambano dhidi ya VVU na ukimwi, chini ya kauli mbiu isemayo imarisha usawa, tokomeza ukatili wa kijinsia na unyanyapaa. Mapambano dhidi ya malaria, chini ya kauli mbiu Zero Malaria, inaanza na mimi, chukua hatua kuitokomeza. Swala la lishe limezingatiwa chini ya kauli mbiu isemayo lishe ni msingi wa maendeleo, sote tuwajibike. Mapambano dhidi ya madawa ya kulevya, kauli mbiu inasema tukabiliane na changamoto za dawa za kulevya wakati wote kwa ustawi wa jamii yetu. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, ratiba ya Mwenge wa Uhuru mkoa wa Kilimanjaro itakuwa kama ifuatavyo. Tarehe 20 itakuwa wilaya ya Same, tarehe 21 Mwenge utakuwa wilaya ya Mwanga, tarehe 22 utakuwa wilaya ya Rombo, tarehe 23 utakuwa wilaya ya Moshi, tarehe 24 utakuwa manispaa ya Moshi, tarehe 25 utakuwa wilaya ya Hai na tarehe 26 tutamalizia wilaya ya Siha. Kama nilivyosema kwamba tarehe 27 tutakabidhi Mwenge kwa wenzetu wa Arusha katika uwanja wa shule ya msingi ya sekondari Tingatinga iliyopo wilaya ya Longido. Mwenge wa Uhuru ukiwa Kilimanjaro tembelea na kukagua na kuweka mawe ya msingi na kufungua na kuzindua miradi ya maendeleo inayohusu elimu, maji, afya, miundombinu ya barabara, miradi itakayotekelezwa kwa mapato na baadhi ya miradi inayotekelezwa na mapato ya halmashauri na vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Vyote hivyo.